Anasema ikiwa binti wa Kikristo ambaye sio Muislamu alikuwa anaishi na mwanaume ambaye si Muislamu wa Kikristo, ikatokea huyo mwanaume akamwambia yule mwanamke kuwa sikupendi, tafuta mume akuoe. Anahoji sasa, je, ikatokea huyo mwanamke wa Kikristo akapata mwanaume wa Kiislamu akamsilimisha huyo binti kwa lengo la kumuoa, na ikatokea yule mume wa mwanzo akarudi kwa yule mwanamke sasa kudai kwamba ni mke wake baada ya kusikia mwanamke huyo anahitaji kuolewa na mwanaume wa Kiislamu. Anahoji, je, akimuoa hiyo ndoa itafaa?
Hii naona ni swali ndefu sana, lakini fupi yeye aseme mwanamke uko Mkristo amesilimu atakuolewa na Muislamu, sio hivi? Na mume ya mwanzo anadai basi shortcut. Sasa madamu yeye amesilimu, mume hii Mkristo sio mke wake tena. Na connection ya watu kuoana ni dini.
Sasa.
Madama yeye huyu Mkristo huyu Muislamu hawezi kumwoa tena, na huyu mwanamke Muislamu anaolewa na Muislamu. KUMUOA huyu mwanamke mwanamume mwanzo sio mume wake, na dini ishabadilika kwao.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.